Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wahdah, sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Utukufu Islam na mnaozifuatilia darsa zetu, tukiwa tupo katika darsa ya tafsiri ya Qur'ani tukufu na tukiwa tunataka kuanza suratul Fatiha. Tanbihi ni kwamba kwa yule ambaye anafuatilia darsa, basi ni vizuri sana kufuata misingi ya darsa ya kusoma, misingi ya taalimu. Miongoni mwayo ni kudumu katika darsa na kuwa mfuatiliaji mzuri, kwa sababu huenda mwanafunzi ambapo atakosa baadhi ya darsa ikawa ni sababu ya kukwepa darsa nyingine, kwani zinaweza kurundikana darsa ambazo kwake zikamuia vigumu, ikawa ni vigumu kuzifuatilia na kuzipangilia, kama ambavyo lau angeanza mwanzoni kuzifuatilia sambamba na kuungana nazo moja kwa moja, ingelikuwa wepesi na urahisi kufahamu na ingelikuwa wepesi na urahisi kuzifuatilia durusi zile. Hivyo ni vizuri sana katika kusoma kudumu na kutokumpa nafasi Iblis akawa ni mwenye kukatisha darsa zile, akakushughulisha na kukufanya uone kwamba ni uzito kusoma, au kufanya uone kwamba wewe hustahiki kusoma. Yatakiwa uwe mwalimu au uwe mwanafunzi au uwe msikilizaji, Maana yake yawezekana kuna baadhi ya watu wakawa wanasikiliza na kunufaika na baadhi ya vitu. Usipopata viwili utapata kimoja, ukikosa vitano utapata vinne au vitatu, lakini na wewe ni mmoja miongoni mwa watu ambao katika makundi haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaainisha ya kwamba tuwe katika kundi moja kati ya hayo, ima utakuwa mwalimu au utakuwa mwanafunzi au utakuwa ni msikilizaji, lakini usiwe mtu wa nne ukawa hupo kundi lolote katika hayo, hiyo itakuwa ni hasara kwako. Ama tukianza sura yetu hii, Suratul Fatiha, ni sura ambayo ina majina mengi, sura ambayo yasemwa kwamba ina majina 7, lakini wako wanawachuoni wamesema ina majina mpaka 12. Kuna hilo jina la suratu Al-Fatiha, Ummul Kitab, As-Sab'u Al-Mathani, Ash-Shafiya, Al-Wafiya, Wal-Kafiya. Yote haya ni miongoni mwa majina. Alhamdu, yote ni katika majina ya sura hii. Lakini tusiende sana katika majina ya sura, lakini tuanze sura yetu ikiwa sura hii ina aya 7 na ni sura ambayo aya zake 7 ni moja moja katika aya zake ni sura Bismillah al-Basmala, Bismillahir Rahmanir Rahim, ni aya katika aya za suratul Fatiha, na sura hii imeteremka Maka. A'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na katika darsa pia wapo waliopendelea na kupendekeza ya kwamba tuisome sura au zile aya tulizokusudia kuzisoma siku ile tuzisome kwanza, ili hata yule ambaye yawezekana matini yake hajapata vizuri kusoma katika madrasa, katika kuisoma sura, naye akaipata kuisikia vile inavyosomwa, ikawa ni mazoezi tosha kwa yeye pia kunufaika kabla ya tafsiri, lakini kunufaika na matini ya sura. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mwenyezi Mungu anaanza kwa kutuambia Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ar-Rahman, mwenye kurehmesha rehma kubwa kubwa duniani. Ar-Rahim, mwenye kurehmesha rehma ndogo. Aya au maneno mawili haya ni majina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahman nitalipita katika tafsir ya mwenye kurehmesha rehma kubwa kubwa duniani. Ar-Rahim, mwenye kurehmesha rehma ndogo ndogo akhira. Wanawachuoni wanakusudia kusema kubwa kubwa duniani na ndogo ndogo akhira kimantiki gani? Ar-Rahman, mwenye kurehmesha rehma kubwa kubwa duniani, kwa sababu ndani ya dunia kila mtu anazipata neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa neema za Mwenyezi Mungu zinamfikia kila mtu ndani ya dunia, hata awe fasik, hata awe kafiri, hata awe hamtambui Mwenyezi Mungu, zinafika kwake rehma, zinafika kwake neema za Mwenyezi Mungu. Basi duniani ikawa inafika kwa wote zile neema. Wakatafsiri wanachuoni kwamba Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mwenye kurehmesha rehma kubwa kubwa duniani. Na akhira wakasema Ar-Rahim, kwamba mwenye kuneemesha rehma ndogo ndogo akhira. Haina maana kwamba akhira kutakuwa na rehma ndogo za Mwenyezi Mungu au na neema ndogo za Mwenyezi Mungu. Hapana, isipokuwa akhira neema na rehma za Mwenyezi Mungu zitawafikia watu wachache tu, wale ambao duniani walitumika vizuri wakamtumikia Mwenyezi Mungu na kumtambua, wale ambao walikuwa ni waja wema wakachunga maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha yale makatazo ya Mwenyezi Mungu. Kwao peke yao hao ndiyo akhira zitawahusu zile neema na rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo basi, Ar-Rahim, Mwenyezi Mungu Ar-Rahim, mwenye kurehmesha rehma ndogo ndogo akhira. Nadhani itakuwa tumefahamiana kwa nini wakatafsiri kubwa kubwa duniani, ndogo ndogo akhira. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, zinamthibitikia Mwenyezi Mungu, Rabbil alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Rabbil alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote, au Bwana mlezi wa viumbe wote. Rabbi ni jina la Mwenyezi Mungu, ni katika sifa za Mwenyezi Mungu pia kwamba Rabbi, Mwenyezi Mungu anaitwa Rabbi, maana yake ni Bwana mlezi, ni mlezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatulea, anatusimamia na kutuendeshea mambo yetu, na ndio kawaida na sifa ya mlezi kuyasimamia mambo na kuyaendesha na kuyachunga. Hiyo ni sifa yake Allah Tabaraka wa Taala, mlezi bora kabisa. Rabbil alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote, au unaweza kusema Bwana mlezi wa viumbe wote. Ar-Rahman, katika aya ya tatu, Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwenye kurehmesha rehma kubwa kubwa duniani. Ar-Rahim, mwenye kurehmesha rehma ndogo ndogo akhira. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu.
Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, uliowaneemesha juu yao. Sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, uliowaneemesha juu yao. Ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale uliowaghadhibikia juu yao. Yani ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale uliowakasirikia juu yao. Wala dhalin, wala waliopotea. Wala dhalin, wala waliopotea. Nitairudia kwa maelezo mafupi kwa kila aya ili tupate ufahamu wa ziada. Nilipenda kwanza tupite tafsiri ya awali, tupite moja kwa moja, kisha tutaeleza pale ambapo atahitaji kupata maelezo yoyote insha Allah. Tukianzia na aya ya kwanza, Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islam, kila jambo ambalo litakuwa ni jambo zuri, jambo jema, akatakiwa mtu kutaka baraka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuisoma bismillah, neno Bismillahir Rahmanir Rahim. Na haya ndiyo maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba kila jambo ambalo litakuwa ni jambo jema, basi mtu kwanza amtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afungulie jambo lake lile kwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kurehmesha rehma kubwa kubwa duniani, Arrahim, mwenye kurehmesha rehma ndogo ndogo akhira. Tumetoa maelezo kuhusiana na kwa nini kubwa kubwa duniani na kwa nini ndogo ndogo akhira. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, zinamthibitikia Mwenyezi Mungu. Kila sifa njema zinamthibitikia Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hahusiki na sifa mbaya, wala Mwenyezi Mungu hahusiki na sifa yenye mapungufu yoyote. Ndio maana tunasema subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu na kuepukana na kila mapungufu. Hana sifa ya mapungufu Mwenyezi Mungu. Sifa zake innahu innal kamala lillah, alkamalu lillah, manake ukamilifu ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe tutakuwa na upungufu, lakini Mwenyezi Mungu yeye hana upungufu katika mambo yake, hana upungufu katika sifa zake. Kwa hiyo tukasema alhamdulillah, kila sifa njema zinamthibitikia Mwenyezi Mungu. Rabbil alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Rabbil alamin, Bwana mlezi wa walimwengu wote. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mlezi anasimamia mambo yetu na kuyatimiza mambo yetu yote. Maliki yaumiddin, Arrahmani, Arrahmani Arrahim. Arrahman, mwenye kurehmesha rehma kubwa kubwa duniani. Arrahim, mwenye kurehmesha rehma ndogo ndogo akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifika na sifa mbili hizi, sifa za rehma. Tazama wewe, ikiwa katika ulimwengu kuna mtu katika hapo unapokaa kuna mtu amekufanya kosa, mtu anakuchukia, mtu ambaye anakutukana, wewe unakuwa vipi kwake yeye mtu kama yule? Hata kama itakuja misaada ikapita kwako, uwape watu, akili yako na fikra yako itamtoa mapema mtu kama yule, wala hutatamani kumsaidia. Amekukera tu au unamchukia tu binafsi, basi yawezekana ukamkosesha baadhi ya vitu na ukamtenga kwa sababu tu amekukosesha kitu au kwa sababu unamchukia. Maana yake ni kusema kwamba sisi tunachagua yupi tumweke karibu, yupi tumnufaishe, kwa sababu tunatazama kibinadamu tuko hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachukua sifa hii ya Ar-Rahman, Maana yake mwenye kurehemesha rehema kubwa kubwa duniani. Ndani ya ulimwengu Mwenyezi Mungu kuna watu wanamkera, wanamuudhi, wanamwita majina mabaya, wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto, wanamsingizia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hastahiki kusingiziwa wala kutajwa kwa sifa hizo, lakini kwa sababu ni waasi wanafanya hivyo, ila Mwenyezi Mungu hawanyimi riziki kwa sababu wamefanya vile. Mwenyezi Mungu watu wale anawaachia. Maana yake Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemesha rehma kubwa kubwa duniani. Kila mtu anapata na kunufaika na rehma zake na neema zake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na Ar-Rahim, basi Ar-Rahim mwenye kurehemesha rehma ndogo ndogo akhira. Akhira atahusisha tu watu wake wanaowapenda, wale ambao walimtumikia vizuri katika ulimwengu. Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Kuna siku inaitwa Yaumuddin. Siku hii itakuwa ni siku ambayo watu watakwenda kulipwa kwa yale ambayo walikuwa wakiyafanya katika ulimwengu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii kuna aya akaiweka Maliki Yaumiddin, yani yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mfalme almutasarrifu fi yaumiddin, tasarruf almaliki. Mwenyezi Mungu atakuwa siku ya Kiyama yeye ndiye mwenye kuiendesha ile siku, maana yake yeye ndio mfalme mwenye kuisimamia ile siku. Tena tasarruf almaliki, ule usarifu ule utengenezaji na usimamizi wa ule uendeshaji wa mfalme anavyoendesha katika fi mulkihi, katika ufalme wake. Na siku hii tumeambiwa kwamba ni yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah, siku ambayo haitamiliki nafsi moja kuimilikia nafsi nyingine. Maanake hakuna nafsi itakayoweza kuthibiti kuisimamia nafsi nyingine au kuisaidia au kuipa msaada. Kwa sababu gani? Kwa kitu chochote kile, kwa sababu al-amru yawma idhin lillah, amri zote siku hiyo ni zake Mwenyezi Mungu, mambo yote yako kwenye milki yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Naam, siku ya malipo ndio siku ya Kiyama. Iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu. Iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya kwamba yeye takhsisi ya ibada ni peke yake Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine anayestahiki kuabudiwa yoyote yule. Ndio maana akasema iyyaka na'budu, maana yake nakhusuka ya Allahu bil ibada, tunakuelekea wewe peke yako, tunakutenga wewe peke yako katika ibada. Swala la kukuabudu, swala la ibada, hakuna mwingine anayestahiki. Sisi tunastahiki kumwelekea tukampa ibada, tukamwabudu, isipokuwa ni wewe peke yako. Ndio maana tunasema iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiye tunayekuabudu. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Maana yake wanakhusuka bitalabil i'ana, tunakuhusisha wewe peke yako Mwenyezi Mungu peke yako katika kutafuta msaada. Msaada wowote basi ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usielekee pengine ukitarajia utapata msaada, wengine ni sababu, lakini wewe lengo lako na target yako na nia yako na dhamiri yako iweko kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayekupa msaada. Hata ukiwa unategemea kuna mtu atakupa msaada wa jambo, wa fedha, wa mali, basi kwanza mwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amlainishe mtu yule au ampe taufiki mtu yule aweze kukusaidia. Lakini target yako na moyo wako unajua kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahiki kunipa msaada, na yeye peke yake ndiye anaweza kunipa msaada, mwenye kumtegemea. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humjalia utatuzi katika mambo yake. Maana yake msaada ni wake Mwenyezi Mungu, lazima atakutatulia kama vile ambavyo wewe ulielekeza shabaha yako na ukaelekeza matarajio yako kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka msaada Mwenyezi Mungu, basi kuwa katika taa na kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu, yeye ndo mustahiku wa hilo.
Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Dullana, maanake tuongoze na tupe mwongozo. Njia iliyonyooka maanake ni Uislamu. Njia iliyonyooka ni Uislamu, hauna ubabaishaji na mwongozo wake wajitosha, na mwongozo wake utakufikisha mahala pazuri, kwa sababu njia yake imekwenda sawasawa, ni moja kwa moja njia hiyo kukufikisha katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunaposema ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka, maanake tuthibitishe, thabitna ala alislam, tuthibitishe katika Uislamu. Sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, uliowaneemesha juu yao. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja watu hao katika sura nyingine. Hapa tumewekewa dua tuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya wale ambao aliowaneemesha juu yao. Hao ni katika nani? Ni minan nabiyina wasiddiqina shuhada wasalihin. Hao ni wale mitume kwanza wanaingia kundi hilo, lakini wale wenye kusadikisha haki, lakini vile vile watu wa kweli, washuhadau na wale mashahidi kina masahaba radhiallahu anhum, wasalihina na waja wema, wote wanaingia kundi hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya watu hawa, ghairi lmaghdubi alaihim, sio njia ya wale uliowakasirikia juu yao. Ghairi lmaghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirikiwa juu yao. Waliokasirikiwa juu yao ni katika nani? Hawa ni Mayahudi. Mayahudi ndio watu waliokasirikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile samahani, ghairi lmaghdubi alaihim, sio njia Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya wale watu wema, lakini asituongoze katika njia ya wale waliokasirikiwa. Mwenyezi Mungu, kuna watu kawakasirikia, na nao tumesema hapa kwamba ni Mayahudi, waldhalina, wale waliopotea, na waliopotea tukasema kwamba annaswara ni manaswara. Watukufu Islam, kwa siku ya leo darasa yetu utafikia hapo. Insha Allah tukutane katika siku ambayo tutakuwa na masala na maswali na majibu, na pale ambapo mtu atakuwa anahitaji ufafanuzi wa ziada insha Allah, basi siku hiyo ataleta yale mushkeli wake ili tuweze kuambiana kwa pale ambapo Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kupajua insha Allah taala. Wallahu a'lam. Allahumma ya rabbi zidna ilman warzuqna fahma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.